Bila shaka kwa kweli ambayo unazidi kufuatilia matukio haya leo katika STORI_YANGU Kitaa, niko hapa katika mtaa wa Sofia mjini Voi. Unavyoangalia shughuli zinaendelea kama kawaida, na hapa niko na mwanadada ambaye kwa kweli anajituma vilivyo, na huwa tunasema kwamba usipofika kwenye mtaa ukaona vile watu wanakaa kwenye mtaa, basi hautajua mtaa unakaa vipi. Kwa hivyo leo kwenye mtaa tumekutana hapa na mwanadada, ataweza kujitambulisha alafu atatueleza zaidi kikubwa ambacho anafanya. Karibu sana.
Kwa majina ni Regina Kimwele aka Binti Kim. Natoka Taveta lakini kwa sasa niko Voi kikazi. Mimi ni mwalimu, I'm a teacher by profession, nimesoma pale Bura TTC. Na katika hiyo profession yangu niko na side hustle ambayo baada ya kazi ya walimu kama weekend hivi naingia kitaa kidogo napiga side hustle ya bodaboda. Wengi wamezoea kuniita mwanamke bomba.
Ehe, huyu ndo mwanamke bomba wa Voi sasa.
Ndio hivyo.
Na labda katika hii kazi ya ualimu umefanya kwa muda gani?
Nilitoka chuo mwaka wa 2017, 2017. From there nikaanza kufunza. Kwa hivyo sasa tuseme niko na miaka 4 nikifunza.
Alright, inakuwa basi inapendeza zaidi, na ndio maana ukaona pia ni vizuri kama mwalimu, yani baada ya kushughulikia wanafunzi baadaye unapata time ya kufanya side hustle.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho kiliweza kukuvutia sana kufanya side hustle hii ya bodaboda kando na side hustle nyingine?
Kwa kweli mimi ni mwanamke mcheshi sana ambaye napenda mambo na udereva. So napenda yani kuwa kujihusisha na mambo mengi kama vile kuendesha gari, kuendesha pikipiki, lakini pikipiki naona imeniingia sana kwa damu. Na unakuta kwamba nimejifunza kujituma maana natambua ya kwamba kutegemea source moja hainisaidii. Wakati mwingine mshahara unaweza chelewa. So ni vizuri nijiingize kwa shughuli zingine tu kama hii ya bodaboda ndio niweze kupata kipato changu.
Kwa hiyo unasema kwamba kando na udereva wa pikipiki pia unaweza ukaendesha gari.
Naendesha gari vizuri.
Gari lako kubwa kuendesha lilikuwa ni gari lipi? Umeendesha matatu, lori, pickup?
Matatu.
Ehe. Ukafanya kama dereva wa matatu ama kuendesha tu ile kistarehe?
Kuendesha tu ile starehe.
Aha.
Yeah.
Inakuwa inapendeza sana. Labda sasa hivi katika kazi ya kwako hii, tuseme side hustle hii sasa ya bodaboda, ni kitu gani kikubwa sana ambacho unaweza ukasema kwamba ni achievement ya kwako ama yani ile umependa sana?
Kwa kweli naweza sema katika hii sekta ya bodaboda, nashukuru Mungu maana hata hii bodaboda niko nayo hapa, hii ni ya pili.
Yako mwenyewe binafsi, si ati umeandikwa na mtu.
Yangu binafsi, sijaajiriwa na mtu na sijawahi penda kuajiriwa na mtu upande huu wa bodaboda. Hii ni yangu binafsi, tangu nianze kuchapa hii kazi, nimeona manufaa yake maana imenipa bodaboda yangu.
Na kiukweli ni kwamba sasa hivi ukiangalia, unajua kila kazi inakuwa na zile best moments. Kuna ile time yani kazi inajipa unafurahia. Ni wakati gani sana sana unaona kazi ya bodaboda inakuwa ina furaha sana?
Wakati wa bodaboda, wakati kazi inafurahia ni wakati wa weekend kama leo Saturday. Na Jumapili muda mwingi unakuta vijana wengi wanapenda, wanasema ni siku yao ya kupumzika, kwenda kujipatia starehe. So wakati huo unakuta wengi hawapo kazi. Sasa mimi natumia ule muda, unakuta kwamba ninabeba sana. So unafanya kazi vizuri mpaka mimi mwenyewe nafurahia.
Na labda challenge kubwa sana ambayo umekutana nayo katika hii kazi?
Challenge kubwa ni kwamba mara ya kwanza watu wengi walikuwa wanaona kwa sababu mimi ni mwanamke, wengi hawaniamini, wanaona kama nitawaangusha.
Yaani wengi wanaona kama ukiwabeba unaweza.
Wengine wanaona kama nitawaangusha, wanaona kwamba sijabobea barabarani.
Ehe. Ehe.
So challenge kubwa ya mara ya kwanza ilikuwa ni hiyo. Alafu upande mwingine, challenge nyingine ambayo nilipata, wengine na wabeba, lakini unakuta hawanilipi. Wananiambia wataniwekea kwa simu na wanapotea kabisa.
Ama kuna wale ambao wana reverse. Ushawahi kutana na customer ku reverse?
Very, very good, very good.
Ehe.
Ndio hivyo, wapo ambao wana reverse mpaka ikafika mahali nikakataa mambo na simu, mtu ananilipa cash. Yeah.
Alright, inakuwa basi pia ni kitu chema zaidi kufahamu hivyo, maanake unajua kila kazi haikosi challenges, kila kazi kuna uzito wake na uzuri wake. Kwa sasa hivi labda kwa wale ambao ni vijana wengine wa bodaboda, unajua kuna vile pale kwa mtaa mnapiga story na vitu kama hivyo, unaweza ukawashauri vipi?
Mimi naweza washauri vijana hasa wale ambao wamepewa hizi za kuandikwa za wanapeleka target. Naweza washauri kwamba watie bidii, wafanye kazi, wakuwe na zao badala ya kuajiriwa. Wasiendekeze starehe mbele, maana wengi kipata ka 50 amebeba abiria mmoja mpata 50 anakimbilia jaba. Kwa hivyo unakuta ya kwamba huyo kijana hawezi kuendelea. Kwa hivyo mimi nitawashauri kwamba watie bidii kazini na ili aweze kuwa na bodaboda yake mwenyewe ajiajiri. Yeah.
Na kwa wale ambao sasa hivi ni walimu, najua watu tunasema walimu ni kazi ya kiofisi kama wanavyoita, japokuwa mimi najua ofisi ni kila mahali. Mahali ambapo uko kazi ndio ofisi yako. Kwa wale ambao ni walimu tunaweza tukatumia ile neno la mtaani kuwa sop sop, yani hawataki kujituma sana zaidi ya kuwa mwalimu darasani, utawaambiaje?
Nitawaambia kwamba wajitume kwa upande wa side hustle kwa sababu wakati mwingine unakuta hiyo kazi ya ualimu ndio unapata pesa ndio, lakini kuna wakati unakuta kwamba ile pesa haitoshi mahitaji yako. Unakuta wakati mwingine mshahara umechelewa, unaanza kubabaika, unaanza kusema unaomba huku na huku. Wengine unaanza kutakosana na marafiki kwa sababu ya kuwaombaomba pesa. Kwa hivyo ni vizuri wajitume, wasitegemee source moja.